Watu ambao hawapo kwenye program zetu hatuwezi kuwazungumzia mpaka hapo taratibu za uongozi zitakapokamilika, na hiyo taratibu hazipo kwangu, zipo kwenye ofisi ya mtendaji mkuu kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo mimi naomba ndugu yangu, kwa heshima na taadhima, niko chini ya miguu yako, mechi ya Yanga ikiwa inaisha, niulize kuhusu Mudathir, niulize kuhusu Mayele, si ndio Irene?
Twende pale kwa Musonda kwanza.
Ah, wewe umefika na umechelewa na umefika.
Ndio nimefika shehe.
Kwa hiyo tuendelee naye au nyinyi mmemaliza?
Tumalizie
Na umechelewa pia?
Ndio. Hapo kwa Musonda ndo watu wanapataka.
Haya, kwa Musonda kuna nini?
Dakika ambazo amezicheza si nyingi sana, lakini wanayanga tumezungumza nao wameridhishwa na kiwango chake kwa namna ambavyo wamemuona. Wewe kama msemaji, unajisikiaje kuona zile pacha zikifanya kazi Mayele lakini pia Musonda?
Kwa muda mrefu nafikiri kabla Clement Mzize hajawa introduced kwenye timu kubwa, mashabiki wa Young Africans kwa uelewa tu wa kawaida, hauhitaji huwa na uelewa mkubwa sana wa mpira kusema kwamba kuna wakati timu yetu ilikuwa inahitaji kucheza na double strike. Ukiwa tumekaa jukwaani unaangalia mpira kawaida, wala hauhitaji kuwa mchambuzi. Kawaida tu ukiangalia unasema hii timu yangu ingekuwa na double striker hii ingeweza kusumbua. Ndio tukamintroduce Clement Mzize, lakini tunakwenda kwenye michuano mikubwa ambayo tunahitaji experience zaidi. Clement ni kijana mzuri anakuwa, lakini tunahitaji experience zaidi. Ndio maana tumekwenda kwa Kennedy Musonda ambaye ni top scorer wa ligi ya Zambia, mshambuliaji kinara kwenye klabu ya Power Dynamos. Alipocheza leo ametrain siku moja tu na Fiston Mayele, ametrain siku moja tu na wachezaji ambao amewakuta kwenye uwanja. Unaona kuna movement ambazo anajaribu kuzifanya bado mipira ikawa haifiki, unaelewa? Kwa hiyo sasa uwanja mazoezi, kutrain pamoja, Mudathiri kuelewa mikimbio ya striker wake, kuweza kuchukua mpira, Mayele pia kuelewa pacha inapochezwa na Musonda, ambacho positive kuchukua leo, jamaa anajua kupress, ana nguvu ya kushoot, lakini pia hakati tamaa. Uliona leo alipocheza na Mayele pale, baadaye akaitwa Clement, tuliongeza nguvu yetu ya kupress, tukawa tuna press vizuri muda ambao ungetegemea timu iwe imeshuka, lakini waliweza kupress vizuri na tukaweza kupata matokeo. Kwa hiyo kwa mimi, kwa Musonda leo, kwa sababu nafuatilia namjua, mimi niseme neno na nitamwambia kesho, nitamwambia kaka bado.
Bado
Ah, mimi nitamwambia kaka bado. Musonda mechi yake ya kwanza akiwa Dynamos alicheza, alipiga hat-trick. Sasa leo unajua kwa sababu hajatrain muda hapa na wenzake ndio siku moja, kwa hiyo unampa excuse. Sisi tunamdai magoli na inshallah atatupatia magoli, mimi nakwambia.
mnaona kabisa kwamba ana deni kubwa na Yanga Africa.
Wachezaji wote wa Yanga ambao tumewasajili na ambao wapo wana deni na sisi. Deni letu la kwanza ni kutetea ubingwa wa ligi, deni la pili ni kutetea ubingwa wa kombe la Azam, deni letu la tatu ni kucheza hatua ya fainali ya michuano ya CAF. Lazima hiyo ndio mipango na deni ambayo tumewapa wachezaji wetu. Kwa hiyo wanacheza wakiwa wanajua umesajiliwa Yanga kwa ajili ya kuja kudeliver performance bora ambayo itaisaidia club kutoa mataji.
Kisasi ambacho mlikuwa mkisema wiki nzima, ukaniambia kwamba tunataka tufunge goli 5, leo kimeishia wapi?
Ni kweli. Kimeishia kwa kushinda goli moja na tumepata point 3. EF nao ni binadamu. Tumewachokonoa chokonoa wakaonyesha leo hasira zao kwamba nao wamekuja kukamia. Unajua hawa wanauza mchele. Kwa zile nguvu zao za kubeba viroba wakiamua zitie uwanjani kidogo shughuli inakuwa nzito. Walikamia sana leo, wamecheza kwa energy kubwa. Na sisi kama Young Africans tuna appreciate timu inapokuja Benjamin Mkapa kwenye pitch hii with quality ambayo tuko nayo ikaweza kucompete kwenye intensity ambayo wameionyesha. Kwa hiyo tunawapa pongezi, lakini niwaambie bado hatujamalizana.
Kwa namna unavyotazama sasa.
Tukiwakosa kwenye mashindano ya FA tutaomba hata mechi ya kirafiki.
Na EF
Tutawatafuta bado. Hujui nyinyi mtaandikaje? Msimu wa 2022 23 Yanga alifungana na EF.
Waandishi sasa
Sasa tuwezi kufungana na EF. Tutamtafuta tena. Tutakuwa sisi tulimfunga EF. Iandikwe hivyo historia. Tuwezi kuandika imefungana.
kwa mara nyingine tena,
Tutamtafuta mechi ya kirafiki. Tutapanda ndege tutaenda Mbeya kucheza naye. Ajue tu tujamalizana bado. Tunamwombea dua kule kwenye FA asogee sogee mbele, wala tutakutana siku moja.
Hali za wachezaji ambao mpaka sasa hawajarejea kina Aziz Ki na wengineo tu,
Yes. Azizi nafikiri anarejea usiku wa leo kwa na changamoto zake kidogo za usafiri. Aucho amepata injury kwenye training. Tunapeleka kwenye vipimo akajue ukubwa wa injury yake. Yaani Kibangana nafikiri atarejea kesho.
Bernard Morrison.
Morrison kuna issue zake za kiofisi ambazo zinashughulikiwa ambazo naamini klabu itatoa statement rasmi kuhusu Bernard Morrison. Sitaki kukaa hapa niwaambie atarudi kesho, atarudi kesho kutwa, wakati najua kuna taratibu za kiofisi ambazo zinaendelea kati ya Bernard Morrison na Young Africans, na taarifa kamili itatolewa sababu taarifa inatokea kwenye ofisi ya mtendaji mkuu. Afisa habari siwezi kuingilia majukumu ya makubaliano ya kimkataba ya klabu na mchezaji. Kwa hiyo ikifika hatua ya klabu kutoa statement, Mimi nitaitwa, nitaambiwa nenda kazungumze hili. Mimi sasa hivi haijafika, lakini taarifa yake pia ni tofauti na nimekwambia hapa Aziz anaingia, sababu ni taarifa ambazo nazifahamu tayari. Kwa hiyo kuhusu Morrison taarifa rasmi ikiwepo inshallah tutakuita Irene Salamanda pale uje upate taarifa rasmi.
Dirisha dogo jana lilifulisha nyota kadhaa na nikakuona kwenye peji ya TFF pale ukiomba muda uongezwe kidogo, kuna vyuma vingine vinaachiwa.
Walikuwa wanatusumbua wale shirikisho la soka la Mali. Unajua sisi tumechukua captain wao wa timu ya taifa siku moja kabla ya michuano wao kuanza michuano.
Tuanzie hapo.
Kwa hiyo ilikuwa ni pigo kwao, ni frustration kwa sababu kanuni ile ya mashindano mchezaji ushasajiliwa nje ya ligi yako hauruhusiwi tena kucheza. Sasa unafika unaambiwa yaani kama sisi Tanzania twende kwenye mashindano, alafu ndo tunakao leo na bwana Samatta haruhusiwi kucheza. Watu si wangeandamana hapo. Kwa hiyo haikuwa rahisi kidogo.
Kumbe chukua tegemeo.
Tumechukua mchezaji. Sasa mtu ana captain, unafika una captain wa mchongo. Captain sio captain, yani Mali nzima imekaa imetia kwenye blender wachezaji wake imwasaga wote, kaona huyu ndo anafaa kuwa captain. Ni mchezaji mkubwa na siku akifika tu hapa mtajua. Sio watu wamepiga kona kama 4 hivi. Hatujafunga goli. Ngoja Madudu Doumbia aje.
Ndio uliniambia huyo ambaye anataka kona sijui something like that.
Hii kauli mwambia. Yes, ni Madudu Doumbia huyo. Akitua hapa siku tukicheza mechi akiwepo, tukipata kona 5 hatujafunga mje mnioje hapa. Bwana tumehesabu leo kona 5 Doumbia hajafunga.
Na yupo pale.
Na upo eh? Kama mic yako iko wapi? Ndio shida ya ufupi. Njoo kae mbele hapa.
Haya, Ali Kamwe, tuambie kuhusiana na Metacha Mnata.
Nikwambie nini Irene?
Watu wengi wengine wamempokea vizuri, wengine wanaonekana hawajampokea vizuri, lakini yeye mwenyewe tuliona akiomba radhi kwa wananchi. Labda wewe kama afisa habari, toa neno kuhusiana na mchezaji huyu ili wananchi wawe kiroho safi wampokee.
Kwanza wananchi wapo kiroho safi na Metacha Mnata, lakini nisiwe muongo kwamba sikusoma baadhi ya comment za watu, na hii inatokana kabisa na namna ambavyo mchezaji aliondoka mara ya mwisho kwenye club, na hii inaweza kuwa funzo pia kwa wachezaji wengine.